Kwa hali hii tunaenda nayo sasa, tunafanya kazi. Maji kuanzia jana tumeyaona yametoka, na leo tuko na kiongozi wetu tunaona kabisa, tunashuhudia. Pamoja na hilo, Mungu nadhani anaendelea kutupatia neema ndani ya ukazi wa Bonyokwa. Kwa kazi hii Mungu awabariki na wenzetu ambaye hawajapata maji, muendelee kufanya kazi hii.
Yaani kwa kweli tukio hili, yani hasa wakina mama wa Bonyokwa tunaona kama ndoto yani. Maana hili tukio hatuamini. Baada ya miaka kadhaa, maana wengine tumezaliwa hapa hatujawahi kutumia maji ya DAWASA. Leo tumeona maji ya DAWASA kwa kweli wakina mama pamoja na mimi, yani tuna furaha ya ajabu. Mheshimiwa Rais ninachomwambia, yani hajakosea kuchagua. Yani hajakosea, akachagua viongozi, vichwa, wafanyakazi. Yani tunamshukuru sana, tunampongeza kwa kutujali sisi maskini. Maana tumechoka kupauka na maji ya kisima. Sasa tutafaidi. Tunasema tunashukuru na asanteni sana.
Kata ya Bonyokwa ni moja ya kata ambazo zilikuwa korofi, zilikuwa hazina maji kwa muda mrefu sana, lakini nawashukuru mainjinia, nawashukuru mkurugenzi wa idara ya mipango na miradi na DAWASA pia kwa ujumla wamejitahidi. Leo tumeona maji yamefika. Ni bomba ya kilomita kama 3 na inakwenda kuhudumia wananchi zaidi ya 30,000 kata nzima ya Bonyokwa, na mpaka sasa hivi tumeshaunganisha wateja kama 1500. Kazi ya kuunganisha inaendelea na wote leo wataanza kupata maji. Na nashukuru pia wakati tunaanza bomba walikuwa pia wanaendelea kuunganisha wananchi. Kwa hiyo maana yake tunapofungulia hapa, maana yake wale ambao wameshaunganishwa wanaanza kupata maji, lakini pia niwaombe wale ambao hawajaunganishwa waje tuunganishie, na tunaunganisha maji kwa mkopo. Sasa ya moto
Alafu haina chumvi kabisa, yani ya test ni mazuri.
ya moto
Kwa hiyo haya yanatoka kwa nguvu yake yenyewe artesian.
rotation. Na hiyo raiza tunajenga wapi?
Sisi reza tunajenga pale hospitalini, itakuwa ni tenki lenye uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha cubic mita 1500.
Raiza 1500.
Huu utakuwa ni mchoro wa tenki ambao utakuwa unaonekana namna hii. Kwa hiyo maji yatatoka hapa, ni umbali wa kilomita 1.5 mpaka pale hospitalini ambapo ndo kuna yale matenki ambayo ni madogo ambayo ni existing. Kwa hiyo litajengwa hili kubwa pale.
Leo tuko Mkuranga pia mnaona kazi ya kujenga tanki kubwa itaanza. Na tumeshapata mkandarasi, lakini lazima tumpe muda wa kujipanga, mobilization period. Kwa nadhani by mwezi wa Mei anaweza kaanza kazi ya site. Kwa nimeomba wakubwa hapa watusaidie hii kazi itumie muda mfupi, sababu ni hela ambazo za kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hamna sababu ya kuvuta muda mrefu, sababu hela za kulipa zipo. Gharama ya mradi ni bilioni 5.6.
Hii ramani tumeichop, lakini ikionekana kwamba kuna mahitaji, kuna bomba zinaenda kama kilomita 4-5 huku mbele, kwa maana kama eneo la huku pia bado tunaweza tukapeleka maji kuelekea Mji Mwema. Tunafika kijiji gani? Kibugumo. Kwa sababu vijiji vya ujamaa ilikuwa ni Kibugumo, Gezaulole, Mwanadirato na wapi katika maeneo haya huko. Kwa hiyo anaweza kwenda mpaka Kibugumo. Sasa ili kuhakikisha kwamba resources tunazitumia vizuri, ndio tunaangalia kwanza priority iko wapi, ili tuombe according. Haya, mishtuko.
Off grid ni utaratibu tunaokuja nao kupeleka maji katika maeneo ambayo hayana mtandao, na moja kati ya juhudi ni hizi hapa mnazoziona. Kwa hiyo tumeanza, tumetoka Gezaulole, mmeona Sasa hivi tuko Vijibweni, mnaona. Kwa visima vyote ambavyo vilichimbwa na DAWASA wakati huo vimechimbwa na manispaa, vimechimbwa na mashirika mbalimbali ya dini, mashirika ya maendeleo. Visima vyote tunaenda kuviconnect.